Ndugu zangu, tumefanya ziara katika vituo vingi sana vya afya. Moja ya kituo ambacho kimejengwa vizuri kwenye viwango vya standard, hiki ni namba moja kabisa. Na matumizi ya pesa, mimi siyo injinia, lakini macho tu yamenionyesha hapa, Mmenteandea haki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Milango mmeweka mbao safi safi. Wengine wananunua hii misepras wanapaka mahogani, yaani unakuta mlango umekando kando tu, lakini unaona huku mwenyekiti wa ujenzi kwa wapi? Mwenyekiti wa ujenzi diwani wetu mstaafu, lakini mwenyekiti uliomaliza muda wako umesimamia vizuri sana. Mtendaji wa kata hii ya Kibuta, hongera sana, mnahitaji pongezi kubwa sana. Kijiji cha Bwama. Lakini tumeona mpangilio mle ndani vigae, unaingia chooni, choo yani ni zaidi ya chumba. Ukikuta kijijini vyoo vingi wameweka vya kuchuchumaa, hapa mnakaa unashusha mzigo wako vizuri. Hii ndo sasa tukasema kwamba Samia mitano tena, watu watuelewe. Kwa kweli, kwa hili wana CCM tunatembea kifua mbele, na hata mgombea wetu hapa, wewe hapa ni kupanga maneno yako vizuri, kuwapa mikakati inayokuja, kushukuru mwenyekiti aliyokuwepo, amemaliza kwa muda mzuri, amemaliza vizuri. Lakini pili, mshirikiane, umoja uendelee. Ndio maana unaona diwani aliyestaafu amekuwa mwenyekiti wa ujenzi anamsapoti diwani mwenzie. Haipo hii duniani. Ubora huu na uzuri na umoja na mshikamano ni ndani ya CCM. Na ndio maana unaona leo tuna mwenyekiti wa halmashauri, tuna mwenyekiti wa chama, tuna madiwani wetu viti maalum wako hapa. Huo ndo umoja tunautaka Kisarawe, umoja tunautaka ndani ya mkoa wa Pwani, umoja tunautaka nchini kwetu. Mimi nikupongeze sana injinia na mwenyekiti wa chama kwa uongozi wako mzuri sana sana sana. Wagonjwa mkija, umetembea kwenye jua, unafika hapo unawashiwa feni ambayo Mheshimiwa Rais Samia ameleta pesa. Unapigwa na upepo pale kwanza, mapigo ya moyo yanatulia. Ukishatuliwa sasa unapimwa pressure. Mimi hata kwangu sina chumba kizuri kama hiki mwenyekiti. Safi kabisa, mambo safi. Na mna eneo afisa mtendaji ameniambia ni zaidi ya eka 7. Tuweke mikakati ya kujenga nyumba ya mtumishi hapa. Sawa jamani? Lakini pili tuone namna sasa diwani, tuna miti huku, tutengeneze sehemu ya watu kwa wanakaa wanapumzika.
Tushaandaa.
Meshaandaa? Tutengeneze, tushatengeneza na mimi diwani kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri tutakusapoti bati 15 ili pale mweke sehemu ya wananchi kukaa, na nitaongea na mheshimiwa waziri, yupo bungeni.
Ramani tushatengeneza.
Nilimwambia mheshimiwa waziri, haya mimi niachie, tutamleta hivi karibuni aje kusaidia na kufungua hapa.